Katika jangwa la Waarabu, chini ya jua kali na upepo mkali wa historia, alisimama kijana mwembamba, lakini moyo wake ulikuwa kama wa simba. Jina lake halikuwa maarufu kama Abubakari na Umar, lakini simulizi yake ni ya mashujaa walioumba historia ya Uislamu kwa damu na imani. Huyu ndiye anafahamika kwa jina la Baraatu mtoto wa Malik, ndugu wa mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Anas bin Malik al-Ansari. Katika kila jeshi la Kiislamu kulikuwa na mashujaa, lakini alipokuwepo Al-Baraa, maadui walitetemeka kabla hata ya kupigwa kwa upanga. Leo katika IslamicBookStory na kupeleka katika maisha ya kijana huyu wa Madina aliyejua maana ya kujitolea kwa ajili ya Allah bila kutazama nyuma hata mara moja. Alikuwa Baraa, mtu mwenye nywele zilizotimka, aliyejaa vumbi na mwenye mifupa iliyochomoza. Jicho la anayemuona humdharau na kumgeuzia uso kwa dharau, lakini nyuma ya sura hiyo ya kawaida kulikuwa na moyo wa ujasiri uliotikisa maadui wa Uislamu. Lakini pamoja na hayo, alikuwa shujaa ambaye aliwaua washirikina zaidi ya 100 katika mubaraza. Mubaraza ulikuwa na utamaduni wa watu wa zamani. Anatokea mtu katika jeshi fulani na mwingine anatoka katika jeshi lingine, kisha hao watu wawili wanapigana kabla ya vita kuanza. Aidha mmoja wao akiuawa au akajeruhiwa, ndipo baada ya hapo vita vinaanza rasmi. Tukio hili la mubaraza walikuwa wakilifanya kwa sababu ya kuongeza hamasa kwa wanajeshi, na hiyo bila kuhesabu wale aliowaua katika ghasia za vita akiwa pamoja na wapiganaji wengine. Hakika yeye alikuwa shujaa jasiri na mwenye uthubutu mkubwa. Mpaka Umar mtoto wa Khattabi aliwaandikia viongozi wake barua wasije wakamweka Baraa kuwa kamanda wa jeshi lolote kwa sababu ya ujasiri wake uliopitiliza. Na lau nikikusimulia habari zote za ushujaa wake, mazungumzo yatakuwa marefu sana. Hivyo nimeona nikusimulie hadithi moja tu ya ushujaa wake. Hadithi hii itakuonyesha vyema kiwango cha ushujaa wake. Hadithi hii inaanzia katika saa za mwanzo kabisa baada ya kufariki kwa Mtume, rehma na amani zimwendee, wakati ambapo makabila ya Waarabu yalianza kutoka kwenye dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, kama yalivyoingia katika dini hii makundi kwa makundi, isipokuwa walibaki katika Uislamu watu wa Maka, Madina, Taif na makabila machache ya Waarabu ambayo Allah alithibitisha mioyo yao juu ya imani. Alisimama imara Abubakari, radhi za Allah zimwendee, dhidi ya fitna hii potofu, mfano wa mlima usioyumbishwa. Akaandaa majeshi 11 kutoka kwa Muhajirina na Ansari. Yaani Muhajirina ni maswahaba waliokimbia maudhi ya Makuraishi wa Maka, na Ansari ni wakazi wa Madina waliompokea Mtume pamoja na maswahaba wake.
Na alimpa Abubakari kila kiongozi wa jeshi bendera, akawatuma waende maeneo yote ya bara la Waarabu ili wawarejeshe waliotoka katika Uislamu kwenye njia ya haki na uongofu. Na ama waliokuwa na nguvu zaidi kati ya walioritadi, wengi wao walikuwa ni kabila na ukoo wa Banu Hanifa, wafuasi wa Musailamatul Kadhabe. Alikusanya Musailamatul Kadhabe kutoka kwa watu wake na washirikina wao kiasi cha watu 40,000 miongoni mwa wapambanaji hodari. Wengi wao walimfuata kwa sababu ya ukabila na si kwa imani, kiasi kwamba baadhi yao walikuwa wakisema, tunashuhudia kuwa Musailama ni muongo na Muhammadi ni mkweli, lakini muongo wa ukabila ni kipenzi chetu kuliko mkweli wa Makuraish. Alilishinda Musailamatul Kadhabi jeshi la kwanza la Waislamu lililotumwa dhidi yake, lililokuwa likiongozwa na Ikrima mtoto wa Abu Jahali. Hapo Abu Bakari akatuma jeshi la pili lililokuwa likiongozwa na Khalidi mtoto wa Walidi, ambalo lilijumuisha mashujaa Muhajirina na Ansari, wakiwemo maswahaba wengi wakubwa wa Mtume, rehma na amani zimwendee. Na miongoni mwa waliokuwa mstari wa mbele katika jeshi hilo alikuwa Baraatu mtoto wa Maliki. Hivyo yalikutana majeshi mawili katika ardhi ya Yamama huko Najidi, na hukupita muda mrefu vita vikaanza kupiganwa, na Waislamu wakapigana vita vikali sana, na upande wa Musailama na wafuasi wake wakaanza kupata ushindi, na ardhi ikatetemeka chini ya miguu ya majeshi ya Waislamu, nao wakaanza kurudi nyuma kutoka katika nafasi zao, mpaka wafuasi wa Musailama wakavamia hema la Khalidi mtoto wa Walidi na wakalibomoa bomoa kabisa, na walikaribia kumuua mkewe na Khalidi, lau si mmoja wao kumbeba na kumuhifadhi. Wakati huo Waislamu walitambua hatari kubwa iliyokuwa inawakabili na wakagundua kuwa iwapo watashindwa vita, basi Uislamu usingeweza kusimama tena baada ya siku hiyo, na Mwenyezi Mungu asingeabudiwa tena katika bara la Waarabu. Alinyanyuka Khalidi mtoto wa Walidi kulifata jeshi lake na akalipanga upya kwa kuwatenganisha Muhajirina na Ansari, na akayatenganisha makabila mengine. Akaweka kila kikundi cha watu wa ukoo mmoja bendera chini ya mtu wao, ili kila juhudi ya kikundi katika vita ijulikane, na pia ijulikane ni wapi kuna udhaifu. Kisha yakaanza mapigano makali kati ya pande hizi mbili, mapambano ambayo hayakupata kufanana na vita vingine vyovyote katika historia ya Uislamu. Watu wa Musailama walithibiti katika uwanja wa mapambano kama mfano wa milima mirefu, na hawakujali hata walipopoteza watu wengi waliouawa. Nao Waislamu walionyesha ushujaa wa ajabu sana, kiasi kwamba lau yangekusanywa matukio yote ya hivyo vita, historia hii ingekuwa mashuhuri zaidi kuliko vita zingine. Khalidi mtoto wa Walidi alipoona mapambano yamepamba moto na kuwa makali sana, alimgeukia Baraa na kumwambia, ewe kijana wa Ansari, nenda ukapambane nao hao maadui wa Mwenyezi Mungu, ewe kijana wa Madina, yaani Ansari. Basi Baraatu akawageukia watu wake wa Madina na akawaambia ya kwamba, enyi watu wa Madina, asiwepo yoyote kati yenu anayefikiria kurudi Madina, kwani hakuna Madina tena baada ya leo, ni Allah tu kisha pepo. Yaani wapigane kwa pamoja mpaka wafe wote kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na wakaingizwe peponi. Kisha Baraatu akawavamia washirikina akiwa pamoja na majemedali wake, akaanza kuzichanachana safu za washirikina kwa kutumia upanga wake, akiwa anakatakata shingo zao mpaka nyayo za Musailama na wafuasi wake zikatikisika, nao ikawalazimu kukimbia vita. Wakakimbilia kwenye bustani iliyokuja kujulikana katika historia kama bustani ya kifo, kwa wingi waliouawa humo siku hiyo. Bustani ya mauti ilikuwa pana yenye kuta ndefu. Musailama na maelfu ya wanajeshi wake walijifungia ndani ya bustani hiyo na kujikinga kwa kuta zake kubwa na ndefu. Wakaanza Waislamu kuwarushia mishale kama mvua ndani ya hiyo bustani, lakini pasipo na mafanikio. Ndipo shujaa wa Kiislamu Baraatu mtoto wa Maliki akasema kuambia watu wake, enyi watu wangu, niwekeni juu ya ngao, kisha ninyanyueni juu ya mikuki na mnitupe ndani ya bustani karibu na mlango, ili nikufungulieni mlango mwingie. Muingie na tuendelee kuangamiza maadui wa Mwenyezi Mungu, au niingie na waniue nife shahidi. Hivyo mara moja Baraatu aliketi juu ya ngao, kwani alikuwa na mwili mdogo na mwembamba, na akanyanyuliwa na mikuki kadhaa na akatupwa ndani ya bustani ya mauti katikati ya maelfu ya wanajeshi wa Musailama. Hivyo alipotupwa humo ndani, aliwashambulia kama radi, akapambana mbele ya mlango na akawaua watu 10 kwa upanga, na akafanikiwa kufungua mlango wa bustani hiyo. Waislamu wakamiminika kuingia ndani ya hiyo bustani na wakawashambulia waliokengeuka waliokuwa wamejificha humo. Waliuawa takriban watu 20,000 na wakamfikia Musailamatul Kadhabi na wakamuua. Na alikutwa Baraatu mtoto wa Maliki al-Ansari ana majeraha zaidi ya 80, majeraha ya kupigwa na mishale, mapanga na mikuki. Alibebwa Baraatu hadi kambini kwa ajili ya matibabu. Khalid mtoto wa Walidi alikaa naye kwa muda wa mwezi mmoja akimtibisha mpaka Allah alipomponya majeraha yake, na Waislamu walipata ushindi kwa kupitia mikono yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Baada ya ushindi wa Yamama, Al-Baraa bin Malik aliendelea kushiriki katika vita mbalimbali hadi ilipowadia siku ya ufunguzi wa Tustar, mji uliokuwa ukimilikiwa na Waajemi. Warumi walijifungia ndani ya ngome yenye uimara mkubwa. Ngome ilikuwa imeshikiliwa kwa ndoano za chuma zilizounguzwa na moto. Waislamu waliwazunguka na wakawazingira kwa nguvu kama bangili inavyokumbatia mkono. Na pindi mzingiro ulipodumu na mateso yakazidi kwa Warumi, wakaanza kushusha minyororo ya chuma kutoka juu ya kuta za ngome. Minyororo hiyo ilikuwa imeunguzwa na moto, ikiwa inawaka zaidi kuliko makaa ya moto, tena yenye ndoano. Minyororo hiyo ilikuwa inawakamata Waislamu na kuwavuta juu wakiwa wamekufa au wanakaribia kufa kwa sababu ya ndoano hizo na ukali wa kuchomwa na moto wa minyororo hiyo. Ndoano moja ilimkamata Anasi mtoto wa Maliki, ndugu wa Baraatu mtoto wa Malik Al-Baraatu alipoona hivyo, akaruka juu ya ukuta wa ngome, akavuta ule mnyororo uliokuwa umemkamata ndugu yake, kisha akang'oa ndoano kutoka kwenye mwili wa ndugu yake, na mkono wake ukaanza kuungua na kutoa moshi kama vile nyama iliyobanikwa au kuchomwa. Lakini hakujali hadi alipomwokoa ndugu yake, kisha akashuka naye chini, huku mkono wake ukiwa umeungua hadi ukabaki mifupa bila nyama. Katika mapambano hayo, Al-Baraatu mtoto wa Malik al-Ansari alimuomba Allah amruzuku shahada. Basi Allah akajibu dua yake, na alikutwa katika viwanja vya mapambano akiwa ameanguka chini, mwenye furaha kukutana na Mola wake. Kutoka katika simulizi hii ya Baraatu mtoto wa Maliki tunajifunza mambo makuu. Moja, ujasiri wa kweli hauonekani kwa sura tu au muonekano wa nje, ni nguvu ya moyo na imani iliyo ndani ya mtu. Mbili, tujitolee kwa ajili ya Allah ndiko kunakoleta heshima na ushindi wa kweli. Tatu, historia ya mashujaa wa Kiislamu ni dira kwa vizazi vijavyo. Kila hadithi ni funzo la maisha, jinsi ya kusimama imara, kushirikiana na kupigania haki bila woga. Nne, hali ya vita inaonyesha kuwa mshikamano wa wanajeshi na usaidizi wa wenzako ni muhimu. Bila mshikamano, hata shujaa mkubwa hawezi kufanikisha mambo yote peke yake. Huu ndio mwisho wa simulizi ya Baraatu mtoto wa Maliki, kijana wa Madina, shujaa wa vita na mfano wa kujitolea kwa ajili ya Allah. Simulizi hii ni kumbukumbu ya imani, ujasiri na kujitolea. Kila hadithi ya mashujaa wa Kiislamu ni funzo ya thamani kwa vizazi vyetu. Usisahau kujiunga nasi katika Islamic Book Story na kusikiliza simulizi zinazofuata. Hii ni historia yetu ambayo lazima tuendelee kuihifadhi na kuifundisha kwa vizazi vijavyo.